Safi kabisa, jinsi ambavyo umeweza kuona hapo mtazamaji wangu, hao ni mawakili majaji ambao waliweza kuungana nje ya Supreme Court upande wa Nairobi, kisha wakaweza kuandamana huku wakiwa wanakashifu hatua ya Rais William Samoei Arap Ruto kuelekeza lawama zake mahakamani, eti kwamba tume ya mahakama imeweza kuoza, iko na majaji ambao wameweza kuhongwa ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inadidimia. Unanielewa? Kipindi hicho hicho sio mawakili, sio majaji peke yao ambao waliweza kuandamana, mtazamaji wangu. Vile vile taifa la United Kingdom UK waliweza kujiunga na taifa la Kenya. Waliweza kujiunga na hawa majaji pamoja na mawakili kwenye maandamano yao wakiwa wanakashifu kitendo cha William Samoei Arap Ruto kusomea tume ya mahakama hapa nchini, kusomea mawakili, kusomea majaji hapa nchini eti kwamba Uhuru Kenyatta anawaonga ili kuweza kuhakikisha kwamba wana sabotage uchumi wa taifa la Kenya, wana sabotage miradi ya serikali ya Kenya Kwanza. Tafadhali, kabla hatujaweza kuendelea mbele, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja mbili ukapige subscription, like video, alafu uweze kushare kanda hii. Vile vile wacha nikushukuru kwa sababu siku hii ya tarehe 12 Januari mwaka 2024 tumeweza kufika 50,000 subscribers. Nyinyi ni watu wa nguvu kabisa. Karibu twende mbele. Jinsi ambavyo iliweza kusikia majaji, mawakili walikuwa wanaimba kwamba Ruto must go. Kwenye maandamano yale, Kalonzo Musyoka aliweza kujiunga na mawakili wale. And for your information, by the way, if you don't know, Kalonzo is a trained, well trained lawyer. Na nielewa, that's why aliweza kujiunga na wale mawakili ambao walikuwa wanaandamana pamoja na majaji. Vile vile Eugene Wamalwa, do you know that Eugene Wamalwa is a lawyer? Vile vile aliweza kujiunga na hawa mawakili pamoja na majaji ambao walikuwa wanaandamana wakikemea hatua ya William Samoei Arap Ruto kuweza kufanya nini? Kuweza kukemea majaji pamoja na kuweza kukemea tume ya mahakama hapa nchini. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kuwasukuma hawa majaji pamoja na mawakili kuweza kuandamana? Tume ya mahakama hapa nchini imeweza kusema kwamba hawawezi wakafanya kazi njema iwapo serikali hii itaendelea kuwaelekezea lawama. Tume ya mahakama iliweza kuambia Wakenya kwamba wao waliweza kuchaguliwa wawatumikie Wakenya wala si kutumikia serikali. Ikiwa kesi imeweza kupelekwa mahakamani ambayo maybe serikali imeweza kupatikana na makosa, ni lazima iweze kuambiwa kwamba hapa mmepatikana makosa. Kama affordable housing, wanataka kuwafyonza Wakenya ili waweze kujenga nyumba za bei nafuu. Na nielewa kitu ambacho mahakama iliweza kusema, hamjatueleza jinsi ambavyo mtakuwa mnapata mashamba, hamjatueleza jinsi ambavyo mtakuwa mna balance, kwa sababu mmesema kwamba hizi nyumba ni za Wakenya, zitakuwa zinajengewa Wakenya. Mmesema eti kwamba mnataka kutax wale ambao wanafanya kazi. What about wale ambao hawajaweza kuajiriwa lakini wameweza kujiemploy? Mahakama ikaweza kutupilia huo mfumo mbali, lakini Bwana William Ruto ameweza kupuuza mahakama. So mahakama, majaji walikuwa wanaandamana wakiwa wanasema kwamba wanataka tume ya mahakama ikuwe respected.
Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Uheshimu sheria, uheshimu mahakama, ama uende nyumbani. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Uheshimu sheria, uheshimu mahakama, ama uende nyumbani.
Lakini je, swali ambalo tunajiuliza, Bwana William Samoei Arap Ruto anaweza kafuata sheria za Kenya? Anaweza kafuata? Kipindi ambapo mawakili pamoja na majaji walikuwa wanaandamana, vile vile kutoka taifa la United Kingdom kuna mashirika matatu ya kisheria kutoka taifa la United Kingdom ambayo yaliweza kujiunga na hao mawakili kwenye maandamano. Kwenye Habari ambazo ziliweza kutolewa na NTV siku hii ya Ijumaa waliweza kutuambia kwamba 3 United Kingdom based Commonwealth boards, the Magistrates and Judge Association, the Legal Education Association and the Lawyers Association condemn attacks on Kenya's judiciary, including by President William Samoei Arap Ruto. So United Kingdom wameweza kusema kwamba wewe wavamie wa Kenya, lakini waachana kabisa na mambo ya mahakama. Mahakama imeweza kuwekwa pale ili kuweza kuleta usawa. Sasa ndio hata mimi najiuliza kama Bwana William Ruto anasema eti kwamba mahakama imeweza kuoza, mbona kipindi ambapo wameweza kuona makosa, mbona wanakimbilia mahakamani? Wanakimbia mahakamani ili kuweza kupata nini? Suluhisho. Wakenya kipindi ambapo maybe umeweza kukosewa na serikali, umeweza kunyanyaswa na serikali, wanakimbia mahakamani ili kuweza kupata suluhisho na kupata usawa. I don't expect serikali hii iweze kuchukua kesi mahakamani sasa ili waweze kupata usawa kutoka mahakamani, kipindi ambapo wameweza kusema eti kwamba mahakama imeweza kuoza, kipindi ambapo wanasema eti kwamba majaji wameweza kupewa hongo. And that's why William Samoei Ruto anataka kuanzisha mchakato wa kuweza kumbandua mtu ambaye anaitwa Martha Koome kutoka mamlakani. In short, wawatoe wale majaji wote ambao hawakuweza kuwachagua, walete majaji wao ambao ni wa serikali ya Kenya Kwanza. In short, majaji ambao ni shareholders, kwa sababu wale majaji ambao wanafanya kazi sasa hivi waliweza kuchaguliwa na Uhuru Kenyatta, isipokuwa tu majaji sita peke yake ambao William Samoei Arap Ruto aliweza kupitisha. Mtazamaji wangu, unadhani kwamba William Samoei Arap Ruto alianza kutusi mahakama sasa hivi? Hajaweza kuanza kutusi mahakama sasa hivi. Alianza kitambo, hata kipindi ambapo William Ruto alikuwa ni mbunge pamoja alikuwa ni assistant minister, kile kipindi ambapo tulikuwa na ministers and then assistant ministers. 1999 katika gazeti la The Standard. By the way, sisi ni wadukuzi, tumeweza kupata taarifa fulani katika gazeti la The Standard 1999 tarehe 10 Februari. William Samoei Arap Ruto, kipindi ambapo alikuwa ni mbunge wa Eldoret North, aliweza kujitokeza akiwa anasomea Martha Koome kipindi ambapo alikuwa ni lawyer, eti kwamba Martha Koome ana criticize serikali ya Bwana Moi. So William Ruto, licha kwamba Martha Koome aliweza kumpitisha akamweka kwenye kiti cha urais, na tunajua kwamba Bwana Ruto aliweza kuhitilafiana na uchaguzi. Bwana William Ruto walianza kuchukiana na Martha Koome kitambo. Just imagine 1999, kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto alikuwa ni assistant minister na Martha Koome alikuwa ni lawyer. Katika ile gazeti ambalo unaona hapo, The Standard on February 10th, 1999, assistant minister warns rag ama ukipenda rogue lawyer assistant minister in the office of the president Mr. William Samoei Ruto said a stern action will be taken against Martha Koome if she continues criticizing the government. Nasikia mtazamaji wangu, kile kipindi cha udikteta wa Moi. So anataka kuleta ule udikteta wa Moi kutoka 1999, ile jinsi ambavyo Moi alikuwa anaendesha serikali, hataki kusikia mahakama, anataka kuleta back to 2023, 2024. Na nielewe mtazamaji wangu, Just a mere assistant minister, just a mere member of parliament of Eldoret North, Bwana William Samoei Ruto, kipindi ambapo alikuwa ni kijana, ana warn mtu ambaye anaitwa Martha Koome kipindi ambapo alikuwa ni wakili. Sasa kama kipindi kile alikuwa ni MP, what about sasa hivi kipindi ambapo yeye ni president wa taifa la Kenya? What do you expect afanye? Si hata anaweza kawatoa mamlakani? Si hata anaweza akafanya chochote kenye anataka? And that's why unaona anazidi kumuonea Martha Koome. Inaonekana kwamba hivi vita kuelekea kwa Martha Koome vilianza kitambo. Na nielewe mtazamaji wangu, hivi vita kuelekea kwa Martha Koome viliweza kuanza kitambo.
Nanielewa? Unajua, acha nikwambie Bwana William Ruto uchungu wote ambao ako nao kwa kichwa yake unatokana na nini? Unatokana na kwamba aliweza kuwachagua majaji sita ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa kuwachagua. Vile vile akaweza kuongezea tume ya mahakama pesa za bajeti kutoka bilioni 18 hadi bilioni 22, akiwa nadhani kwamba zile pesa ambazo ameweza kuongezea watakuja kumfanyia kazi. So that's why unaona hakuna makasiriko sana. Nanielewa? That's why unaona hakuna makasiriko sana na tume ya mahakama hapa nchini. Yaani ni short, alikuwa ametoa hongo ili mahakama iweze kumfanyia kazi. Nanielewa? Na ameona serikali yake imeweza kufeli, anataka kuelekeza lawama kuelekea kwa mahakama ili wananchi waweze kuona kwamba mahakama ndiyo iliweza kusababisha Bwana Ruto hakufanya ile kazi ambayo alikuwa anapaswa kuweza kuwafanyia wananchi. Mahakama ndiyo iliweza kufanya Bwana Ruto hakutimiza ahadi zake kuelekea kwa wananchi kama affordable housing. Sasa kama 1999 kipindi ambapo alikuwa ni assistant minister, ana warn lawyers wa mahakama, sembuze kipindi ambapo yeye ni president, si ataweza initiate hata Martha Koome aweze kutolewa kwa kiti chake, si hata anaweza initiate majaji wote wafutwe kazi alete wengine, mchakato ambao tuliweza kuona Gladys Boss Shollei aliweza kumwambia William Ruto kwamba wewe niachie hilo jukumu, nitaweza kulifanyia kazi. So anytime utaweza kuona Martha Koome ameanza ama ameanziwa mchakato wa kuweza kukuwa impeached, jua ni serikali ya Bwana Ruto inafanya hayo. Vile vile tume ya mawakili hapa nchini, Law Society of Kenya, pamoja na magistrates hapa nchini wamesema eti kwamba wanataka kuanzisha mchakato wa kumng'oa William Samoei Arap Ruto mamlakani, yani mchakato wa kumuimpeach. Kwa sababu gani? Ile sheria ambayo aliweza kuinua juu kipindi cha kuapishwa upande wa Kasarani, eti kwamba ataifuata, atailinda, ile sheria ameweza kuipuuza na ameamua kuongoza kulingana na jinsi ambavyo akili yake inamwambia. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Wazo lako ni lipi? Hawa mawakili kuweza kuandamana, hawa majaji kuweza kuandamana, Kalonzo kuweza kuingia kwenye maandamano, Eugene Wamalwa kuweza kuingia kwenye maandamano, United Kingdom kuweza kumuwarn William Samoei Arap Ruto kwamba unakosea tume ya mahakama. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.